So kuna vitu ambavyo ningependa kushare hasa kwa watu ambao partner zao wana ugonjwa wa kisukari, kwa maana kwamba maybe you are dating someone who is diabetic, either ni boyfriend, girlfriend, mume, mke ambaye ana sukari. Kuna vitu muhimu ambavyo lazima uvijue ili kumsaidia huyo partner wako. Kitu cha kwanza, lazima usome ugonjwa wenyewe, yaani kama wewe unamdate mtu ambaye ana sukari, lazima ujue kila kitu kuhusu kisukari, ugonjwa aina gani, aina zake, dalili zake, complications zake na jinsi ya kuishi na huyo mtu lazima ujue. So hilo ni jambo la kwanza na ni muhimu sana. Lakini jambo lingine, lazima ujue sukari ikishuka ufanyaje, sukari ikipanda ufanyeje. Yaani ile huduma ya kwanza ukiona signs za sukari kushuka na kupanda, na lazima ujue vitu gani ambavyo vitasababisha sukari ipande sana ama ishuke sana, ili uweze kuavoid, kwa sababu kupanda sana ni mbaya na kushuka sana ni mbaya zaidi. Kwa hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, lazima ujue matumizi ya dawa anazotumia, either ni insulin ama anatumia vidonge, lazima ujue matumizi yake yakoje, kwa maana kwamba kama anatumia insulin lazima ujue anachoma mara ngapi na unit dozi zake zikoje, lakini kama anatumia vidonge lazima ujue anameza mara ngapi na dozi zake zikoje. So na kitu kingine cha mwisho na cha muhimu, watu lazima wajue complication ambazo sisi wenye kisukari tunakutana nazo, unaelewa? Na kwa mfano labda moja complication ni unaweza kuamka asubuhi uko out of mood, unaelewa, kwa sababu sukari ikipanda sana kila kiungo kinakuuma, unapatwa na hasira sana. Kwa hiyo kama mpenzi wako ama partner wako ambaye ana kisukari unaona yupo kwenye hali hiyo, don't take it personal. Wewe hakikisha tu kwamba hey, umepima sukari, mcheki kwanza sukari uko ngapi, unaangalia kama imepanda sana, then mchome sindano ama mpe dawa zake. So yani hayo ndo mambo ya msingi sana ambayo ya kuzingatia kama wewe you have a partner ambaye anaishi na kisukari.